Mara baada ya uongozi wa Simba kutoa taarifa ya kumsimamisha kazi aliyekuwa msemaji wa timu hiyo Haji Sunday Manara, Haji ameibuka na kutoa ujumbe huu mzito ambao umewaliza mastaa wengi. Kila tunapomaliza mechi yoyote ile ya Simba, neno langu la kwanza baada ya matokeo yoyote yale ni alhamdulillah. Kwa wanaofuatilia peji hii wanatambua hilo. Kwangu neno hili ndiyo msamiati ninaotumia mara nyingi zaidi na hufanya hivi kwa kila jambo, liwe jema au baya. Yes, neno langu ni moja tu, alhamdulillah. Na hiyo ndo nukuu ya Haji Sunday Manara aliyewahi kuwa msemaji wa timu ya Simba Sport Club. Nikipitia katika uwanja wa komenti, mashabiki wengi wa Simba wamemlilia aliyekuwa msemaji wa timu hiyo. Kuna huyu Dulla Makabila ameacha moja kulia akasema da. Aunty Ezekiel anasema we love you. Billnass anasema all the best mtani, ulichokifanya na jina lako litabaki. Baraka Mpenja anasema big up man Haji Manara. Faiza anasema alhamdulillahi, Haji Manara ndiyo neno kubwa kwa mwenye imani na mtu yoyote aliyokomaa hanaga neno zaidi ya alhamdulillahi. Huwa anasema alhamdulillahi katika kila nyakati. Ricardo Momo anasema nenda mwamba, ila najua na natambua umegombana na watu wengi pamoja na wadau wengi kwa sababu ya Simba Sport Club pamoja na bosi wao Mo. Katarina wa Karatu anasema hakika nimejisikia vibaya, mi ni Yanga ila nilikuwa na furahi sana ulivyosimama na Simba. Lukamba ameshuka hapa kwa emoji ya moto na kuandika king. Duma msanii anasema una kipawa kikubwa sana na Mungu amekupatia na kutakia kila jema mbele yako. Diva the Boss mtangazaji wa Wasafi anasema amina. Mastaa wengi wamemlilia Haji Sunday Manara mara baada ya kusimamishwa kazi ya usemaji. Je, una maoni gani kwa hiki walichokifanya mastaa wa Simba na ambao sio wa timu ya Simba?